Yes, ni wasaa mwingine wa kuyajua yale ambayo yanaendelea kutrendi zaidi katika mitandao ya kijamii, na leo kuna kitu ambacho nimekuletea, ni kitu kimoja cha tofauti sana. Je, umeshawahi kujiuliza matairi ya magari yanaweza kuwa msaada mkubwa sana kwako? Kama basi hujawahi kujiuliza kuhusiana na swala hili, watu kila siku wanafikiria mekanizmu mpya na hatua mpya kabisa za kufanya maisha yaendelee. Kwa maana wanakuwa wavumbuzi wa mambo na kufikiria vitu kwa upana zaidi. Huyu ni mwanadada ambaye anajulikana kama Irene Muja, ambaye alichukua hatua na kufanya kazi yake ambayo alianza kwa kuifikiria, lakini baadaye akaiweka katika utekelezaji, na hakika kazi yake imeweza kuonekana na amechukua umaarufu mkubwa sana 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 sana. Ukipita katika page yake ya Instagram ambayo anatumia kama Mabaki Mali, basi utaweza kujifunza vingi kupitia mwanadada huyu. Na akaunti yake ya Instagram imepambwa na furnitures ambazo zimetengenezwa kwa kutumia hayo matairi ambayo ni matairi ya magari ambayo yamechoka ama ni ya muda mrefu, lakini yamekuwa modified na kuwa furniture ambazo unaweza kuzitumia mahali popote na zikawa kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. Na ukiangalia dada huyu sasa hivi ameshafanya interviews nyingi sana juu ya kile ambacho anakifanya kuhusiana na ubunifu ambao ameweza kuufanya na kudesign vitu vya aina mbalimbali kutokana na matairi ya magari. Kama ambavyo unaona, hizi ni sample ya product ambazo ameweza kuzitengeneza kwa kutumia matairi ya magari. Basi anaweza kutengeneza viti ambavyo vimetumia matairi haya ya magari, lakini pia ameweza kutengeneza huu rembo ambao ni kama mabata mzinga kwa kutumia matairi ya magari, lakini pia ameweza kutengeneza meza na vitu vya aina mbalimbali kama vile mapambo ama matairi kwa ajili ya kuwekea maua ambayo yatawavutia watu pindi watakapoyaona, na ametia nashki ambazo kiukweli utavutiwa nazo. Kama umebahatika kupita katika page yake ya Instagram, utakubaliana na mimi kwamba mwanadada huyu kiukweli amebuni kitu ambacho ni cha tofauti sana. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kubuni kitu kama hiki na kikaonekana kwa jamii na kikaleta impact kubwa sana. Na kwa sasa hivi ameingia katika mashindano ya Special Talent Awards ambayo yameandaliwa na Stara Fashion ambayo yanafanyika hapa Tanzania, na kilele cha mashindano haya kitakuwa ni tarehe 26 na tarehe 27 Aprili mwaka huu 2019 pale Makumbusho ya Taifa. So mwanadada huyu ameingia katika nomination kutokana na ubunifu ambao ameweza kuufanya, basi umempelekea ama umemtengenezea nafasi ya yeye kuwa moja ya washiriki wa mashindano haya ambayo yanajulikana kama Special Talent Award. So ni kitu kizuri sana kwake, lakini pia anahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa watu ambao wameweza kuangalia na kuona product ambazo ameweza kuzitoa. Kiukweli ni kitu cha kipekee na cha utofauti sana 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 sana. Japokuwa mara kwanza nilipokuwa nasikia sikuelewa ni nini hasa ambacho kinazungumziwa, lakini baada ya kuona hakika nimekubaliana na kazi ambayo mwanadada huyu ameweza kuifanya. Kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya mwanadada huyu, ameaminisha wananchi ama watu kwamba wanawake pia wanaweza. Kutokana na vile ambavyo ameweza kuifanya kazi hii, imekuwa ikipendeza macho ya watu wengi, na watu wengi sana wameweza kumtembelea na kuona kile ambacho amekifanya. Sasa unachoweza kufanya ili kumsupport mwanadada huyu ni kuingia katika page ya Instagram ambayo inaitwa Mabaki Mali. Kule unaweza kukutana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya, lakini pia licha ya kuingia katika Mabaki Mali, unaweza kuingia katika Stara Fashion ambayo ni page ya Instagram, Stara Fashion, nairudia tena ili uweze kuwa na uhakika nayo, na ukiingia basi tafuta yule nominee ambaye ameshirikishwa na ukaona pale, ukatafuta sehemu ambayo imeandikwa Mabaki Mali na ukaangalia product ambazo huyu dada ameweza kuzifanya na ukaona pale kwamba amekuwa nominated katika tuzo hizo, basi na wewe unaweza kuandika comment yako pale, lakini pia unaweza kulike Na kutoa sapoti zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza kushare hata na marafiki pia wakaona kile ambacho wengine wamekifanya. Na pia hii ni fursa pekee kwa wadada kumsapoti mwanadada mwenzao, lakini sijawaacha wanaume pia, tunatakiwa kumsapoti mwanadada huyu kwa sababu amechukua hatua, amefanya maamuzi na ametoa kitu ambacho kina utofauti na upekee sana. So ukipita katika page yake ya Instagram utaelewa kile ambacho ninakisema, lakini ukiachilia kupita tu katika page yake ya Instagram, pia nimekuwekea hizi content ambazo ameweza kuzitengeneza na zikatoa furnitures ambazo zimekuwa ni attractive sana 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 kwa watu wengi. So kikubwa ni kumsupport ili aweze kufika mbali zaidi na zaidi. Nimeikubali kazi yake, nimeanza kumsupport pia, nategemea wewe mdau utaenda kumsupport kupitia page yake ya Instagram na kumfanya awe mshindi kwa mwaka huu 2019 katika Stara Talent Search, ambapo yeye na idea yake ya mabaki mali imekuwa nominated katika tuzo hizi. So nategemea support pia, kama mtatoa support kubwa kwake na atachukua ushindi. So hicho ndo kikubwa cha kufanya. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi zaidi ambazo zitakufanya moyo wako ufeel happy na kutaka kuendelea kufuatilia zaidi na zaidi matukio mengi ambayo yanaendelea kutrend duniani. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.